Hello guys, welcome to Gaming TZ again. Kwa wale wote mnaoangalia video hii, msisahau kusubscribe, au wewe unayeangalia video hii kwa mara ya kwanza usisahau kusubscribe. Leo tumeleta update ya loli hiyo kama unavyoiona hapo namna gani ambavyo inakuwa inaendeshwa ndani ya Maleo ambayo ni new update. Dhumuni la hii video kubwa ni kukuja kukuonyesha namna gani ambavyo unaweza ukatumiwa mods kwa njia ya faili, then namna ya kuiseti kwenye faili yako ya Zachiva mpaka inaenda kuplay kwenye game yako. Kwa ndugu jamaa na marafiki, kuweni makini kuangalia. Kwanza naenda kuonyesha muonekano wake ambao ukiweka hiyo mods yetu ya gari ya loli inapokuwa inaonekana gari ya mizigo ndani ya game yetu, then tutaenda kukuonyesha namna gani ya kuweka. Kwa hiyo wale wote ambao mnaona kitu kama hichi ambao mtakuwa mnahitaji link ya mods ya game au game lenyewe lenye muonekano wa bongo wa new update, utatucheki kupitia namba 0698090890. Narudia tena, utatucheki kupitia namba 0698090890. Usiplani kukosa, chuma ni unyama sana, chuma ni unyange nde. Kwa wale wote umeona wewe kautaka wewe kajipendekeza barabarani, atusamee, sisi tunaendelea na safari na chuma yetu kubwa ya mizigo hii. Sisi tukamuua huyo. Ndugu jamaa na marafiki, kwa wale wote mtakuwa mnahitaji huduma ya link ya game, mtatucheki kupitia namba 0698090890. Na kwa wale wote ambao mtakuwa mmetumiwa mods kwa njia ya faili, angalieni kwa umakini namna gani ambavyo mnaweza mkaseti mpaka ikaja kuplay kwenye game yako kama hivi ninavyofanya mimi. Ona vyuma hivyo ninavyokuja kupishana navyo vikiwa vina taa za unyama zaidi, unyange ni mwingi. Kwa ndugu jamaa na marafiki, msiplani kukosa huduma yetu safi. Unaona napishana na chuma hizo, hiyo Arista ile chuma, chuma zingine nyingi nyingi hapo na vyuma vingine vidogo vidogo napishana navyo hapo. Ila lengo na dhumuni la hii game kukuonesha namna gani ambavyo unaweza kaseti mods yako kwa njia ya faili ambayo unakuwa umetumiwa. Maana nimekutana na maswali mengi sana, lakini kwa wale wote ambao mtakuwa mnahitaji huduma ya link ya game, mtatucheki kupitia namba 0698090890 ili upate kuenjoy au kufurahia huduma yetu safi kabisa. Kwa hiyo msipani kukosa ndugu jamaa na marafiki, ili mpate kuenjoy zaidi na zaidi. Lengo la game siku zote ni kuenjoy na kutoa stress mbalimbali ambazo zinakuwa zimetuzunguka. Kwa hiyo ndugu jamaa na marafiki, kama unavyoiona chuma hivyo, unyama ni mwingi, unyange ni mwingi. Wewe naomba ni stop kwanza hapo, nigonge hapo kwanza nipate kukuelekeza fresh. Haya, kwa mfano labda mods yako ya mfumo wa faili kama hii, hizo hapo hizo zipo nyingi, lakini nitachagua moja. Nitachagua hii hapo, hiyo Katarama ya Eliza hiyo. Zipo nyingi sana lakini nachagua moja. Nimechagua zangu hii hapo hiyo na kuonesha. Umeona nilivyoichagua, nipo WhatsApp hapo naibonyeza. Umeona? Nikibonyeza itaniletea huku, lakini nikiwa na faili langu la Zachiva. Umeona? Unatakiwa na faili la Zachiva ndio itakuleta huku. Nitasogea hapo kwenye faili yangu hicho cha kijani hicho. Umeona kama hicho ninachokuonyesha cha njano hicho. Na kibonyeza hicho kifaili. Nikishakibonyeza, kwa sababu zile mods nishazi download, ile mods ya Katarama nishai download, yenyewe itajionyesha tu hapo hicho kifaili chake cheupe. Kwa hiyo hicho kifaili cheupe ndicho kionyesha hapo. Ninachotakiwa kwenda kukifanya na kigandamiza. Nikishakigandamiza hicho kifaili, kinatakiwa nikafanyaje? Ni cut then nika paste kwa OBB. Kuwa makini kuangalia hapo. Kuwa makini kuangalia kwa umakini zaidi unaotakiwa hapo. Si ndio hilo neno letu cut hilo. Hilo ndio neno cut ambalo natakiwa nilibonyeze. Samanini kwa usumbufu jamani uliojitokeza. Naombeni tupate kurudia ili upate kujionea fresh. Naombeni tupate kurudia ili upate kujionea fresh kabisa, ujue namna gani ambavyo tunaweza tukafanya. Si umeona hiyo cut hiyo? Nairudia hapo cut hiyo. Natakiwa niibonyeze. Si umeona kama nilivyobonyeza hapo? Hatua inayofuata naenda zangu kwenye neno pale WhatsApp document pale. Si umeona pale? Na kuoneshea vizuri, ndio natakiwa nikabonyeze hapo sasa, hapo ninapopaonyesha hapo. Nikishabonyeza hapo then itaniletea machaguzi hapo, nachagua device storage, then nikija hapo nachagua faili la BASD kwa sababu hilo ndio faili ambalo mods zinaenda kufanyaje, zinaenda kukaa. Si umeona hilo faili la BASD hilo, nitabonyeza hapo. Nikishabonyeza hapo naingia kwenye faili langu la mods. Unaona hilo hapo faili la mods. Nikishalibonyeza hapo hilo faili langu la mods, umeona hiyo, naibonyeza hapo faili yangu ya mods. Hapo ninachotakiwa hapo ni paste. Nikisha paste hapo natoka naenda kabisa kwenye game kule na play game lako litaonekana kama vile ambavyo nilikuwa nacheza. Kwa hiyo ndugu jamaa na marafiki, msisahau kusubscribe channel yetu ili kujipatia information tofauti tofauti. Kwa huduma ya linki tuchekini kwa namba ipo kwenye description.